Mnaosoma kina Mange Kimambi huko wanawachuza. Kama wangekuwa wao kweli waandamanaji wangekuja kuandamana. Mimi nilitoa ofa juzi. CCM safi. Leo naumwa kidogo, nimetoka hospitali lakini nikasema nikimbilie kuunga mkono kata yetu jirani, kata mapacha ambazo huko nyuma zote ilikuwa ni kata ya Kariakoo, lakini bado sisi wote ni tarafa ya Kariakoo. Ndio maana Yanga iko kata ya Jangwani, lakini watu wa nje ya Kariakoo ukiuliza Yanga inatokea wapi, wanakuambia inatokea wapi? Kariakoo, kwa sababu iko katika tarafa hii. Ndugu zangu, mimi sina mengi ninalowaomba, chezeni kila kitu, msichezee amani. Waambieni vijana wanaohadaika na mitandao, wanashawishiana mitandaoni, waandamane siku ya uchaguzi. Mimi naifahamu dola ya nchi inavyofanya kazi, nafahamu ulinzi wa nchi hii ulivyo imara. Mtapoteza nguvu kazi ya taifa. Wakati wa uchaguzi hakuna maskhara. Asithubutu kijana yoyote kujishawishi nafsi yake na kumshawishi mwenzie aandamane siku hiyo. Mtamtafuta muhali yule mama, msimuone anatabasamu, yule ni rais, anaongoza jeshi la polisi, anaongoza yeye jeshi la kujenga taifa, anaongoza yeye jeshi la wananchi, anaongoza yeye jeshi la magereza, anaongoza na idara ya usalama wa taifa. Hatakubali hata kwa bahati mbaya uchaguzi umfie yeye mikononi. Sio mziki kidogo, naongea mambo serious. Hatakubali nchi imfie mikononi. Vijana mnaosoma kina Mange Kimambi huko wanawachuza. Kama wangekuwa wao kweli waandamanaji wangekuja kuandamana. Mimi nilitoa ofa juzi, namkatia tiketi ya first class ya Emirates kutoka Los Angeles alipo mpaka Dar es Salaam, aje aongoze mbele maandamano ya tarehe 29 kama kweli yeye mwandamanaji. Msiingizwe mkenge na watu ambao wana maisha yao, wana shughuli zao, wanaishi kwa ajili ya umbea na kutukana watu. Watoto wa Jangwani ni watu wa mjini. Chezeni biti ya Chama cha Mapinduzi, wala msiwe na haya wala muhali. Nitamshangaa nikimwona kijana wa Jangwani naye siku anaandamana, utapigwa risasi, utapigwa risasi. Jeshi halina huruma wanapotafuta dola. Dola nchi hii inatafutwa kwa kila hali, na ndio maana tunafanya uchaguzi wa haki, tunafanya uchaguzi wa halali. Sasa akitokea muhuni anataka kutuharibia, serikali ya CCM itakuwa wahuni mara 100 yao. Wamisri wana msemo wanasema mithluka uluf, mfano wako wewe mara 1000. Ukiwa muhuni, basi sikio serikali ya CCM itakuwa muhuni mara 1000 yako. Ukitaka kuandamana, CCM sikio itaandamana mara 1000 yako. Lakini ukiitaka amani, CCM itakuonyesha amani mara 1000 yako. Mithluka uluf, mfano wako wewe mara 1000. Nawahusia na kuihusia nafsi yangu, tuamke tarehe 29, twendeni tukapige kura. Kwa vyovyote vile, siku hiyo itakuwa ni off, ili kuwapa nafasi watu wakapige kura. Sheria zinaruhusu watu kukaa mbali au kapiga kura kapumzike nyumbani, subiri jioni, matokeo yataanza kubandikwa kwenye vituo vyetu. Na tuna shida moja, huwa tunaamini wana CCM, Samia atashinda tu, hamjitokezi kwenda kupiga kura. Trend inaonyesha wakati wa uchaguzi Wa mwaka 2000, baada ya mwaka 95, mwaka 2000 Mzee Mkapa, idadi ya watu walioenda kupiga kura ilikuwa ndogo kuliko ya 95. Alipoingia Kikwete akapata 80% mwaka 2005, lakini idadi walioenda kupiga kura 2010 ilikuwa ndogo, hatukupata tena 80%. Kwa Mzee Magufuli, kwa Mama Samia, hii awamu yake ya pili. Kwa hiyo msichukulie poa kwamba wao atashinda tu, acha wataenda kupiga kura kina Kitabu. Haiwezekani, wote tujitokeze. Kazi tulionayo viongozi wa chama ni kuwatoa watu majumbani. Mtengeneze mpango maalum wa kuwaingiza nyumba kwa nyumba, kwenda kila mahali. Kakagungu, angalieni nani ajenda kupiga kura, gongeaneni. Huku Jangwani mna bahati, mnajuana kwa majina. Sie kule Kariakoo mnafahamu kulivyo sasa hivi. Nyie mnajuana wote, mtoto wa fulani, babu yake fulani, mjomba wake fulani, huyu mpinzani ataandamana, tutamshughulikia. Tutawashughulikia. Tukapige kura, tusiishie kuimba yena yena tu. Yena yena sio kupiga kura, umelala umekula mirungi, haiwezekani, hatushindi. Na sisi hatutaki kushinda kwa kawaida, tunataka kushinda kwa heshima, tunataka kushinda kwa kishindo. Umeona watoto nyie, mtoto mmoja njoo aje nimpe zawadi hapo. Njoo, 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 njoo. Njoo uchukue zawadi. Mmoja. Unaitwa nani? Hafsa. Unasoma form ngapi? Shule gani?
Jangwani.
Rais wa Tanzania anaitwa nani?
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu.
Dr. Samia Suluhu Hassan ndio utakuwa wewe, wenzako watakusubiri. Kaa pale, nipe shilingi 10,000 hapa. Lete 10,000. Kaa pale, kaa kwenye kiti cha rais hapo. Kaa hapo. Huyu sasa hivi atakuwa diwani. Kitabu jiandae kung'oka. Jangwani oye! Jangwani oye! Na wale watoto wengine waliokuwepo mwape 10,000 10,000 wale pale. CCM oye, njooni hapo mwe wapambe wa rais, njooni mkae viti vya nyuma. Njooni hapo. Wote hao mwape 10,000 10,000 wapambe wa rais hao. Mama Samia ajaye atatokana na kizazi hiki. Serikali ya CCM inajali elimu. Serikali ya CCM chini ya ule mama imezalisha na inaendelea kuzalisha wasomi wengi. Watoto wetu sasa hivi hana hata wasiwasi, unamwita hakujui, unamwambia rais wa Tanzania nani ya kujibu. Yote imejengewa misingi imara na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa mwenyekiti wa waziri, nisikuharibie mkutano wako. Sisi tuna kamati ya siasa kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa hadhara. Kesho nawaalika mtaa wa Mchikichi na Nyamwezi, tuna mkutano wa hadhara pale Kariakoo. Kwa hiyo tunakwenda kwenye maandalizi ya mwisho. Nawashukuru sana, ingawa naumwa, lakini mimi nampenda Kitabu, rafiki yangu. Kitabu ni sasa wewe nipigie sasa hivi nyimbo ya Kinyamwezi au ya Kizaramo.